Niseme kwamba tumepokea taarifa ya msiba wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa masikitiko makubwa makubwa sana. Tumeshtushwa sana kwa sababu ni kama wiki moja au zaidi tulimuona kwenye mkutano ule wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma akiwa ana afya njema na mwenye nguvu, lakini tulivyopata habari hizi, kusema kweli tumeshtuka, tumeshtushwa sana. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutuma salamu zangu za pole kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri sana katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania na Jumuiya ya AFRIKA Mashariki kwa ujumla. Lakini pia nitume salamu za pole kwa wana nchi wote wa Jumuiya ya AFRIKA Mashariki kwa sababu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Mkapa ni moja ya viongozi walikuwa wa muhimu sana katika jumuiya yetu ya AFRIKA Mashariki. Mheshimiwa Mkapa pamoja na viongozi wengine wa Jumuiya ya AFRIKA Mashariki mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1999 walianzisha upya Jumuiya ya AFRIKA Mashariki. Yeye akiwa ni mmoja ya viongozi hao pamoja na Mheshimiwa Daniel Arap Moi wa Kenya na Rais Museveni wa Uganda ndio waanzilishi wa jumuiya mpya ya AFRIKA Mashariki hapo mwaka 1999, na aliweka misingi ya jumuiya, misingi ambayo mpaka sasa jumuiya inaendelea kukua na hatutegemei jumuiya kutokana na misingi ambayo waliiweka jumuiya hii haitaweza kuja kutetereka tena. Sisi katika Jumuiya ya AFRIKA Mashariki tutamkumbuka sana Mheshimiwa William Mkapa katika kuleta amani katika jumuiya. Kwanza tukumbuka kwamba mwaka 2008 baada ya uchaguzi wa nchi ya Kenya kulitokea na kutokuelewana, kutokea na vurugu kidogo pale, na kulikuwa na makundi ya vyama ambavyo hayakuweza kuelewana, lakini Mheshimiwa Benjamin Mkapa alisimama akaenda kusuluhisha migogoro ile hata ikapelekea kuundwa serikali ya pamoja, serikali ya umoja katika nchi ya Kenya, na amani ndani ya nchi ya Kenya imeendelea hadi hivi leo. Pia mwaka 2016 baada ya uchaguzi ule wa mwaka 2015 ndani ya nchi ya Burundi kulitokea na kutokuelewana na vurugu nyingi sana. Kulitaka kutokea vita ya ndani kwa ndani, na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alisimamia hilo. Alikuwa ni kiongozi wa kusimamia amani ndani ya Burundi na alisimamia Inter-Burundi Dialogue na mpaka yale makundi ya Burundi yalivyokuja kuelewana, na hata utaona uchaguzi wa mwaka huu 2020 uliofanyika Mei, Burundi umeenda vizuri, umekuwa wa amani, na hata baada ya uchaguzi Burundi imeendelea kuwa na amani. Ni kutokana na jitihada za makusudi na jitihada binafsi za Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Jumuiya ya AFRIKA Mashariki inaungana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania katika kuomboleza msiba huu mkubwa, na tumeamua kwamba tutaomboleza kwa siku 7 kama serikali ya Tanzania itakavyofanya, na bendera zote zitapepea nusu mlingoti hapa makao makuu, lakini pia katika taasisi zetu zote popote zilipo ndani ya Jumuiya ya AFRIKA Mashariki.